Nadhani wakati mwingine ni muhimu sana kuvuliana uvivu na tuambizanage ukweli. Katika Biblia tunaambiwa kwamba sisi Wakristo tunaambiwa katika Biblia kwamba ni lazima kuwaombea walio katika nafasi za mamlaka, yaani walio katika nafasi za madaraka, lazima kuombea. Yaani kwa Mkristo kuombea mtu aliye katika nafasi ya madaraka, nafasi ya mamlaka, sio jambo la kuombwa, ni jambo ambalo umeamriwa na Mungu. Lazima umuombee. Napozungumza katika nafasi ya mamlaka, nazungumza watu kama vile rais wa nchi. Unaweza ukashuka chini mpaka kule chini kabisa, kwa mikoa shuka mpaka chini. Lakini zungumzia rais wa nchi. Maana leo sasa unasikia kila wakati, oh, rais, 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 rais. Yani Magufuli, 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 kafanya hivi, kafanya hivi. Swali linakuja. Unisikilize. Swali linakuja. Ulishawahi kutulia na kumwombea rais wa nchi? Ulishawahi kumwombea Mheshimiwa Magufuli wewe? Nakuuliza swali, maana sasa inabidi tuambizane ukweli tu. Ulishawahi kumwombea Mheshimiwa Magufuli? Biblia inasema hivi, kama yalivyo maji, unasikia? Kama yalivyo maji katika mfereji au katika mto, ndivyo ulivyo moyo wa mfalme katika mkono wa Mungu, naye huelekeza anakotaka mwenyewe. Yaani Mungu anaweza akaelekeza moyo wa kiongozi anakotaka mwenyewe. Lakini ili Mungu afanye, ni lazima Wakristo waombe. Unaomba we? Mara ya mwisho wewe kumwombea Mheshimiwa Magufuli ilikuwa ni lini? Nakuuliza swali, usiondoke hapo. Tuambizane ukweli. Lini mara ya mwisho ulifunga? You even fasted and prayed for the president. What was the last time? When was it? When was it that you fasted and prayed for the president? Kwa sababu tunaambiwa lazima kuwaombea ili kwamba pawepo kuwa na amani, pawepo kuwa na utulivu, na ili kwamba neno la Mungu liweze kusambaa. Ulishawahi kumwambia rais wa nchi? Umebakia kulalamika tu, Magufuli, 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 kila kona Magufuli, Magufuli, Magufuli. Ulishawahi kumwombea lini? Nauliza swali. Nasema hivi, huna haki ya kumnyoshea kidole rais wa nchi au kiongozi yeyote kama hujawahi kumwombea. Naongea na Wakristo hapa. Huna haki. Kama hujawahi kumwombea, kwa kumaanisha unafunga na kuomba. Sio tu kuomba ya maombi unakula unaomba. You fast and pray for the president. Ilikuwa lini mara ya mwisho? Lini ushakusahi kusikia pengine wakubwa viongozi wametangaza, wakubwa viongozi wa dini wametangaza nchi nzima, jamani tufunge na kumwombea rais? Ushasikia lini? Mnalalamika lalamika tu, mnapiga makelele hovyo hovyo tu. Mambo mengine hayafai haya. Tumeamriwa kumwombea mheshimiwa rais wa nchi na viongozi mbalimbali. Omba, alafu uone kile ambacho Mungu atafanya. Naitwa Bishop Mpemba, msiniandikie. Msiniandikie kabisa, sitaki mtu aniandikie hapa. Usiniandikie chochote kwa sababu wakati mwingine unajua mnakasirisha. Unapiga wewe Mkristo unapiga makelele kila wakati. Ushawahi kuomba? Hivi huamini kwamba Mungu anaweza akasikia maombi na akajibu maombi? Hajasema kwamba ataiponya nchi tukifunga, tukiomba, tukaacha na maobovu mabaya baya. Mungu anasema ataponya nchi. Ulishaacha mabaya, ulishafunga na kuomba, ushamtafuta Mungu, ulishamtafuta. Tunabaki kulalamika kama watu wasiokuwa na Mungu. Huu ni wakati wa kubadilika. Tuchukue nafasi yetu, kila mmoja katika nafasi yake. Unasikia? You fast and pray for the president and other leaders in the country. And God has given us a promise that he will hear from heaven and he will heal the land. Kama nilivyosema Bishop Mpemba, nawapenda mno, kiasi kwamba kuna wakati mnaniudhi.